Watuletee aya au hadithi wanaosema ya kuwa kuna pete inaleta mvuto, kuna pete itakuondolea shari, kuna pete eti itakukinga, itakulinda. Kweli? Hebu nenda katika Suratu Yusuf, msikilize Allah anasemaje: fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Allah ndiyo mlinzi bora. Wewe unaambiwa hakuna mwanangu hapa mjini shule kuna pete za kinga, Allah sio mlinzi, unakubali. Na Allah anasema ndani ya Qur'ani, fallahu khairun hafidhan, Allah ndio mlinzi bora, muhifadhi bora anayeweza kumhifadhi mja wake. Nenda katika Suratu Ra'di, lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Allah anasema nimekulindeni, nimekutumieni malaika wawalinde kwa idhni yangu. Mbele yenu pana malaika wanawalinda na kuwakinga, nyuma yenu kuna malaika wanawalinda na kuwakinga. Biidhnillah yahfadhunahu min amrillah, wanawalinda kwa idhni ya Allah. Wewe hutaki ulinzi wa Allah, wala hutaki ule ulinzi ambao Allah ana ulinzi wa aina nyingi. Kauli yake tu, nimekwisha kupa ulinzi, imekwisha, umeua. Akitaka sema ulinzi wake na kupatia malaika maalum akulinde. Qul a'udhu birabbil falaq, sema najikinga kwa Mola anayeondoa kiza cha usiku akaleta mwangaza wa asubuhi. A'udhu, najikinga. Wewe unaambiwa hapana, majini wanalinda watu, unaambiwa pete zinalinda watu, na unaamini kama sio uzombi na uzuzu. Aya gani? Hadithi gani? Sisi tunaijua Qur'an kiasi chetu, tunaijua sunna kiasi chetu. Tupeni aya au hadithi. Chagua sasa. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin, Allah ndio mlinzi bora anayewalinda waja wake. Au kapewe pete ya mchongo, ukapigwe hela, pete moja milioni 1. Na mimi leo natamka rasmi na kwambieni, utapeli huu hautoendelea. Allah anasema katika Suratu Ra'd, fa amma zabadu fayadhhabu jufaa, ama zile takataka zitaondoka, hazitodumu. Batil hata siku moja haiwezi kudumu. Mtadanganywa mwaka mmoja, miwili, mitatu, hata 10, hata 15. Iko siku mtazinduka, hata mtoto wa Nasar atazinduka. Huu ni utapeli na huu ni uhuni, na mtakuja kuniambia Allah nipe umri mimi na nyinyi tuje kuona wakati huo takataka zikiondoka. Wa amma ma yanfa'u nnasa fayamkuthu fil ard, yale ambayo Allah kayaleta kuja kunufaisha watu ndio vitadumu. Manufaa ya Allah ndio yatadumu.